Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa afdalu salati wa atamu salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman, amma ba'd. Qala al-muallif rahimahullah: wal hasanu al-ma'rufu turuqan wa ghadat rijaluhu la ka sahihi ishtahara. Al-Imam al-Baiquni rahimahullahu ta'ala asema wal hasanu, na hadithi ambayo ni hasan. Niwakumbushe kule mwanzo tulisoma maneno ya Imam al-Baiquni akisema awwaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadh au yu'al yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi. Kisha anasema wal hasanu al ma'rufu turuqan wa ghadat rijaluhu la kasahihi ishtahara. Kwa hiyo alianza na aina ya kwanza ya hadithi akasema awaluha sahihu, aina ya kwanza ya hadithi ni hadithi sahihi, akataja masharti yake. Aina ya pili ya hadithi ni hadithi ambayo inaitwa hadithun hasan. Sasa Al-Imamu al-Baiquni anaieleza hadithi hiyo hasan, asema wal hasanu, na hadithi hasan almaarufu ni ile ambayo imejulikanwa turuqan, njia zake, waghadat, na wakawa rijaluhu, wapokezi wake, laka sahihi, si kama wale wapokezi wa hadithi sahihi, ishtaharat, ambao wamekuwa mashuhuri. Kwa hiyo hapa Shekhe anatoa taarifu ya hadithi hasan kuwa hadithi hasan ni ile ambayo njia zake zimejulikana. Kwanza nitoe tambihi, ulama wametofautiana sana katika kuieleza hadithi hasan kuwa ni ipi. Kisoma vitabu mbalimbali kuna taarifu nyingi sana kuhusu hadithi hasan. Kuna baadhi ya ulama wasema hadithu hasan ma urifa makhrajuhu wa urifa rijaluhu, na hii ni taarifu nadhani ya Imam al-Khattabi, lakini si taarifu ambayo ni jamii ni mani. Lakini hapa al-Imam al-Baiquni asema hadithi hasan ni ile ambayo njia zake zimejulikanwa, lakini waghadat, na wamekuwa wale rijali wake si kama wapokezi wa as-sahihi ambao wamekuwa ni mashuhuri. Sheikh anasema intaqala almuallif, amehama mwandishi ila taarifi alhasan, akieleza amehama akaja kueleza hadithi hasan. Walhasanu fil mandhuma, na hadithi hasan katika hii mandhuma, katika haya mashairi ambayo yameandikwa hapa, huwa alqismu thani, ndiyo kigawanyo cha pili, min aqsami alhadithi, katika vigawanyo vya hadithi. Na ndiyo katika vitabu baadhi ya vitabu vya mustalahu alhadithi wanaanza kueleza hadithi sahihi, kisha baadaye wakafuatia hadithun hasan. Wayaqulu, na anasema mwandishi fi taarifihi, katika kuiarifisha kuielezea hadithi hasan, asema almaarufu turuqa, ni ile ambayo imejulikanwa njia zake, yani almaarufu turuquhu, ni ile ambayo njia zake zimejulikana, bihaithu yakunu, kiasi ambacho yakunu, inakuwa hiyo hadithi maaluman, ni yenye kujulikanwa, anna hadha rawi, kwamba huyu mpokezi yarwi, amepokea an ahli al-Basra, kwa watu wa Basra.
Wa hadha, na mpokezi huyu, an ahli al-Kufa, amepokea kwa watu wa Kufa. Wa hadha, na huyu, an ahli Shami, amepokea kwa watu wa Sham. Wa hadha, na huyu, an ahli Misra, kapokea kwa watu wa Misri. Wa hadha, na huyu, an ahli al-Hijazi, kapokea kwa watu wa Hijazi. Wama ashbaha dhalika, na mfano wa hayo. Kwa hiyo hadithi sahihi hasan ni ile ambayo njia zake zimejulikanwa, yani huyu mpokezi amejulikanwa kuwa mpokezi huyu labda amepokea hii hadithi kwa watu wa Misri, amepokea hadithi hii kwa watu wa Madina na mfano wake. Kwa hiyo hadithi hasan ni ile ambayo njia zake zimejulikana. Njia zake ni zipi? Ni kule kujua kuwa mpokezi huyu amepokea kwa watu fulani. Wa kauluhu, na kauli yake aliposema waghadat rijaluhu, na wakawa wapokezi wake. Ghadat maana yake asbaha, wakawa wale rijali wake la kasahihi, si kama wale wapokezi wa hadithi sahihi. Yani anakusudia mwandishi anna rijalahu, wapokezi wa hadithi hasan, akhafu, kidogo wako chini min rijali sahihi, kuliko wale wapokezi wa hadithi sahihi. Walihadha, na kwa maelezo haya, qala, akasema mwandishi Alimamu al-Baiquni, la kasahihi ishtaharat, si kama wale wapokezi wa hadithi sahihi ambao wamejulikana. Idhan, hivyo basi, yakhtalifu alhasanu, hutofautiana hadithi hasan ani sahihi na hadithi sahihi, zinatofautiana. Bi anna rijalahu, kwa sababu wapokezi wa hadithi hasan laisu, hawakuwa karijali alhadithi sahihi, kama vile wapokezi wa hadithi sahihi. Walmuradu, na makusudio, annahum, kwamba wao hawa wapokezi wa hadithi hasan laisu karijali, hawakuwa kama vile wale wapokezi alhadithi sahihi wa hadithi sahihi fi dhabti, katika udhibiti. Yani wapokezi wa hadithi sahihi kidogo udhibiti wao uko chini, wapokezi wa hadithi hasan udhibiti wao uko chini. Wapokezi wa hadithi sahihi ni wale ambao wako vizuri katika kudhibiti hadithi yao, hao inaitwa sahihi. Ama wale ambao wamepokea hadithi lakini wenyewe hifadhi zao kidogo zina ubovu ubovu, hadithi yao inaitwa hasan. Walihadha qala alulama, wakasema wanawachuoni almutaakhiruna, waliokuja mwisho, alladhina, ambao kwamba basatu, wameikunjua hadha alfani, hii fani, kalhafidhi, kama vile Alhafidh Ibn Hajar kadha kitabu Nuzhatu an-Nadhari rahimahullah, asema inna alfarqa baina alhadithi sahihi, hakika tofauti kati ya hadithi sahihi wal hadithi alhasan na hadithi hasan, farqun wahid, kuna tofauti moja tu, tofauti mmoja tu. Wa huwa badal an taqula fi sahihi, wa huwa, na tofauti hiyo, badalun an taqula, badala an taqula, badali ya kusema fi sahihi, badali ya kusema katika ile hadithi sahihi tamudhabti kwamba mpokezi huyu udhibiti wake umetimia. Haya maneno huwa tunayasema katika hadithu sahihi kuwa mpokezi wake ni yule ambaye udhibiti wake umetimia. Sasa badali ya kusema haya maneno katika hadithi sahihi, qul fil hasan, sema sasa katika hadithu hasan khafifu dhabti, kuwa mpokezi wa hadithi hii ni khafifu dhabti. Kwa hiyo ukiona hadithi imeambiwa hii ni hasan, basi ujue maana yake wapokezi wake kidogo ni hafifu udhibiti wao. Wa illa, lakini Isivyokuwa hivyo, yani ukitoa khafifu dhabti, fabaqiyatu shuruti, sharti zilizobakia, almaujuda, ambazo zipo, fi sahihi, katika hadithi sahihi, maujudatun, zipo au zinapatikana, fil hasani, katika hadithu hasan. Kwa hiyo utofauti wa hadithi sahihu na hadithi hasan, utofauti ni kwenye wapokezi. Mfano labda kuna mtu wewe unamwona udhibiti wake kidogo uko chini, na kuna mwingine unaona udhibiti wake uko juu zaidi. Basi huyu ambaye uko juu habari yake inaitwa sahihu, huyu ambaye udhibiti wake upo chini hadithi yake inaitwa hasanu, ni nzuri lakini haijafikia ile daraja ya juu zaidi. Wa ala hadha, na juu ya maelezo haya, fataarifu alhasani, taarifu maana ya hadithi hasan, ma rawahu adlun, ni ile iliyopokelewa na mtu mwadilifu, khafifu dhabti, sio tamu dhabti, unasema khafifu dhabti, ambaye udhibiti wake ni khafifu, bisanadin muttasil, kwa sanadi ambayo ni muttasil, wa khala, na ikaepuka hadithi hiyo, ikaepukana minashudhudhi, kutokana na shudhudh, wal illati alqadiha, na zile illa zenye kutia dosari. Hii ndio taarifu ya hadithu hasan. Qala almuallif rahimahullah, wa kullu ma an rutbati alhusni qasur fahuwa adh-dha'ifu wa huwa aqsaman kathur. Wa kullu ma an rutbati alhusni qasur fahuwa adh-dha'ifu wa huwa aqsaman kathur. Alimamu al-Baiquni asema wa kullu ma, na kila hadithi ambayo arrutubati alhusni, katika daraja la uzuri, kasura, imepungua, haipo. Hadithi ambayo haipo katika daraja la hasan, kasur, haipo pale, fahuwa dhaifu, basi hiyo ni hadithi dhaifu. Wa huwa aqsaman, na hadithi dhaifu ni vigawanyo, kathur, ambavyo ni vingi. Hadithi yoyote ambayo haipo katika daraja la hasan, basi hiyo haipo, basi hiyo ni dhaifu. Kwa nini hakusema na hadithi ambayo haipo katika daraja la as-sahih? Kwa sababu daraja la sahihi liko juu, sahihi ni hadithi iliyokuwa juu, kisha baada yake hufuatiwa nini? Hasan, kisha baada ya hapo ni dhaifu. Kwa hiyo hadithi dhaifu ikiwa haipo katika hasan, manake pia haipo katika sahihi, kwa sababu hadithi ya hasan yenyewe haipo katika sahihi, katika daraja la as-sahihu. Kwa hiyo hadithi ambayo ni dhaifu ni ile ambayo haipo katika daraja la hasan. Alhadithu dhaifu, hadithi dhaifu, huwa alqismu thani, ni kigawanyo cha pili, fi nadhmi, wa huwa, nayo hadithi hiyo, ma khala, ni ile ambayo haipo, imeepukana arutubati alhadithi, katika ile daraja la hadithi alhasani ambayo ni nzuri. Kwa hiyo ukiondosha hadithi hasan, ukiondosha hadithu sahih, ukiondosha hasan, zilizobakia hapo ni dhaifu. Wa maalum, linalojulikanwa, annahu idha khala, ikiwa wa maalum, linalojulikanwa, annahu, hakika mambo yalivyo, idha khala, pindi inapokosekana hadithi, arutubati alhadithi alhasani, katika daraja la hadithi nzuri, faqad khala, basi hadithi hiyo pia haipo arutubati siha, katika daraja la hadithi sahihi. Wa hinaidhin naqulu, wakati huo sasa twasema, alhadithu dhaifu, hadithi dhaifu, ma ni ile ambayo lam tatawafar, hazijakusanyika, fihi, ndani yake, shurutu siha, zile sharti za kusihi kwa hadithi, walhusni, na zile sharti za kuwa hadithi ni nzuri.
Ei, maana yake ma lam yakun sahiha, ma ni ile hadithi ambayo lam yakun sahiha, haikuwa sahihi, wala hasanan, wala haikuwa hasan. Falau rawahu shakhsun, lau hadithi hiyo ataipokea mtu adlun, ambaye ni mwadilifu, lakini dhabtuhu khafifu dhaifu, lakini udhibiti wake ni dhaifu, sio khafifu, ni dhaifu. Walaysa bikhafifi dhabti, na sio khafifu dhabti. Kuna tamu dhabti, kuna khafifu dhabti na kuna dhaifu dhabti. Tamu dhabti ni sahih, khafifu dhabti ni hasan, dhaifu dhabti ni dhaifu. Fa inna hadha alhaditha, hakika hii hadithi, yakunu dhaifan, inakuwa ni dhaifu. Wa idha rawahu, na ikiwa ataipokea hadithi hiyo mtu mwadilifu, lakini bisanadin munqati, kwa sanadi ilokatika, yakunu dhaifan aidan, inakuwa ni dhaifu vile vile. Hadithi munqati tushaeleza, tulieleza namna ya ittisalu sanad, kinyume chake ni inqita'u sanad. Tulisema kama ni sahaba awe amepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabi'i ambaye hakumuona Mtume akituambia amesema Mtume, hatutachukua maneno yake kwa sababu tabi'i hakumuona nani? Mtume. Hadithi yake tunasema ni dhaifu kwa sababu ni munqati, imekatika. Kati ya tabi'i na Mtume kuna masafa marefu hapa. Tabi'i ni yule ambaye hajamuona Mtume wala hajaishi naye. Sasa vipi tabi'i aseme amesema Mtume? Manake hadithi yake itakuwa ni dhaifu, maneno yake yanatutia shaka. Wa halumma jarra, na mengineyo katika mifano au katika hadithi. Waqad dhakara almuallifu alana, na ametaja mwandishi alimamu al-Baiquni thalathata aqsamin, vigawanyo vitatu, min aqsami alhadithi, katika vigawanyo vya hadithi. Wahia, navyo vigawanyo hivyo ni as-sahihu wal-hasan wad-dhaif. Lakini alwaqi'u, lakini uhalisia, anna al-aqsama, vigawanyo, khamsatun, ni vitano, ala ma hararahu, kwa mujibu wa vile alivyochambua Ibn Hajari wa ghairuhu, na wengineo. As-sahihu wal-hasan. Na nadhani pia hata alimamu Ibn Salahi katika mukaddima wake amechukua rai hii ya Ibn, yani maelezo hayapishani sana na ya alimamu al-Baiquni kuwa hadithi kuna sahihu na hasan na dhaifu, au hadithi ima kuna hadithi sahihu na dhaifu. Lakini wanachuoni mutaakhirin kama Ibn Hajar na wengineo wakaja kufanya taharir, kuitanua na kuongeza uchambuzi katika vigawanyo vya hadithi. Kwa hiyo kuna as-sahihu li dhatihi, kuna hadithi ambayo yenyewe ni sahihi. Kisha kuna as-sahihu li ghairihi, kuna hadithi ambayo ni sahihi lakini kwa njia nyingine, na kuna hasanun li dhatihi na kuna hasanun li ghairihi, kisha kuna ad-dhaifu. Fasahihu li dhatihi, tukisema hadithi hasan li dhati, huwa ma taqaddama taarifuhu, ni ile ambayo taarifu yake imetangulia kule, ambayo imepokelewa na mtu mwadilifu, sanadi yake imeungana, imesalimika na illa na shudhudh. Lakini sasa kuna as-sahihu li ghairihi. Sheikh asema sahihu li ghairihi huwa al-hasan, ni hadithi hasan idha taaddadat turuquhu, pindi zinapokuwa nyingi njia zake. Taaddada, zinapokuwa nyingi njia zake. Sahihu li ghairihi, tuelewane vizuri, ni ile hadithi ambayo ni hasan lakini imekuwa na njia nyingi. Asili yake ni hasan lakini imekuwa na njia nyingi.
Wasummiya sahihan lighairihi, imeitwa kwamba ni sahihu lighairihi, liannahu, kwa sababu hadithi hii inama wasala, hakika si vinginevyo imefika ila darajati siha, imetoka katika daraja la hasan ikafika katika daraja la usahihi, min ajli, kwa sababu taaddudi turuqi, ya wingi wa njia zake. Famathalan, mfano, idha jaana hadithun, inapotujia hadithi, lahu arba'atu asanid, iko na sanadi nne, wa kullu isnadin, na kila isnadi, minhu, ndani yake katika hiyo isnadi, wa kullu isnadin minhu, na kila isnadi minhu ya hiyo hadithi, fihi, ndani yake, rawin, kuna mpokezi, khafifu dhabti, udhibiti wake ni hafifu. Fanaqulu, twasema alana, sasa hivi, yasilu, imefika, ila darajati siha, katika udaraja wa usahihi, waswara, na imekuwa sahihan lighairihi, ni sahihu lighairihi. Yani mfano, imetujia habari kutoka kwa mfano Juma tujalie, lakini Juma udhibiti wake ni hafifu, na tushaona kwamba hadithi hasan ni ile ambayo udhibiti mpokezi wake hadithi hasan tumeona kuwa mpokezi wake ni yule ambaye udhibiti wake uko chini. Sasa Juma ametujia na habari na twamjua Juma ni hafifu dhabti, lakini habari hiyo hiyo akatujia nayo Suleiman, na Suleimani naye ni hafifu dhabti. Njia ya pili hiyo. Habari hiyo pia ikatujia labda kwa Ali, Ali naye ni hafifu dhabti. Njia ya tatu hiyo ikaja labda kwa njia nyingine. Kwa hiyo hadithi moja, habari moja imekuwa na njia nyingi, na hawa wapokezi wote kila mmoja ni hafifu adhabti, na tumesema kuwa hadithi ikiwa ni hafifu dhabti mpokezi wake, hadithi inakuwa ni hasan, lakini kwa sababu imekuwa na wapokezi wengi inatoka katika daraja la hasan inakwenda katika daraja la sahihi. Lakini sasa wakati huo haitaitwa kwamba ni sahihu lidhatihi, kuwa yenyewe ni sahihi, hapana, bali tutasema ni sahihu lighairihi, kuwa hadithi hii ni sahihi, lakini kwa kuzingatia ghairihi, njia zingine. Yani zile njia zingine ndio zikafanya hii hadithi ikapanda daraja, ikatoka daraja la hasan ikaenda katika daraja la as-sahihu. Amma alhasanu lidhatihi, ama hasanu lidhatihi, ile hasani yenyewe ambayo haikutegemea kitu kingine, faqad taqaddama ta'rifuhu, imetangulia taarifu yake. Wa huwa ma rawahu adlun, ni ile iliyopokelewa na mtu mwadilifu, hafifu dhabti, udhibiti wake ni hafifu, bisanadin muttasil, kwa sanadi muttasil, wa khala, lakini hadithi hiyo ikaepukana minashudhudhi, kutokana na shudhudh, wal illati alqadiha, na illa zenye kutia nini dosari. Wa amma alhasanu lighairihi, ama hasanu lighairihi fahuwa dhaifu, ni ile hadithi dhaifu, idha taaddadat turuquhu, njia zake zinapokuwa nyingi. Ni hadithi dhaifu lakini imekuwa na njia nyingi. Ala wajhi, na hadithi hii imekuja katika wajhu, katika njia ambayo yajburu ba'dhuha ba'dha, hutiana nguvu baadhi yake kwa baadhi, hutiana nguvu ba'dhuha ba'dha. Fa innahu, hakika hadithi hiyo yakunu hasanan, inakuwa ni hasan li ghairihi, kwa njia zingine. Limadha, kwa nini? Liannana, kwa sababu sisi lau nadharna ila kulli isnadi, tutolee mfano kidogo. Juma ametuletea habari Tunajua kwamba Juma ni mtu dhaifu, sio hafifu dhabti, huyu ni mtu dhaifu, yani udhibiti wake uko chini katika kuhifadhi habari. Tunajua ni dhaifu kabisa huyu. Kwa hiyo Juma ametuletea habari, huyu ni mtu wa kwanza dhaifu huyo. Akaja mtu wa pili, labda Khalili, akatujia na habari ile ile ambayo imepokelewa na Juma, na Khalili naye twajua kwamba naye ni dhaifu pia, udhibiti wake uko chini. Habari hiyo akatujia nayo tena Ali, na Ali naye ni dhaifu pia. Kwa hiyo habari hii inapanda kutoka katika udhaifu inakwenda katika hasan, na inakuwa ni hasanun lighairihi, kuwa wale watu dhaifu, wale dhaifu wengi wamepokea hadithi. Mfano mdogo labda ili tuelewane, mfano mdogo labda ametuletea mtu habari, huyu mtu si twajua huyu mtu bwana, labda mfano ni muongo, ametuletea habari, halafu ile habari labda ametuambia bwana, kuna jamaa amekufa au kuna ajali imetokea, twajua huyu mtu ni muongo, habari yake maana yake hatuikubali kwa sababu twamjua. Halafu baadaye ile habari akaja nayo mtu mwingine muongo kama yeye, ile habari akaja nayo muongo mwingine watatu, wanne, watano. Muda huo kidogo ile shaka inaondoka, tutasema mbona itakuwa ni kweli. Kwa hiyo ile habari inatoka, kwa sababu ilikuwa tuna mashaka, inatoka katika umashaka, katika uongo au udhaifu, inapanda inakwenda, ile habari inapanda katika daraja la kukubalika. Kwa hiyo hivyo hivyo katika hadithi dhaifu, wapokezi wake wakiwa ni dhuafa, lakini wamekuwa ni wengi, wamepokea hadithi, kila mmoja amekuja na ile habari, basi ile habari inapanda, inatoka katika udhaifu inakwenda katika hasanun lighairihi. Sheikh asema liannana, kwa sababu sisi lau nadharna ila kulli isnadi, lau tutatazama kila sanad ala mfiradi yenyewe, lam yasil ila darajati lhusni, haiwezi kufikia katika daraja la uzuri. Lakin bijtimai baadhiha, lakini kwa ule mkusanyiko wao, kwa kukusanyika baadhiha ila baadhi, kwa kukusanyika baadhi ya zile njia za hadithi na zingine, swara hasana, ile hadithi imekuwa nzuri. Yani tukiangalia ile hadithi yenyewe amekuja nayo Suleiman, njia ya kwanza, lakini Suleimani ni mtu dhaifu, kwa hiyo maana yake na habari yake ni dhaifu, njia ya kwanza hiyo. Lakini habari ile akaja nayo Khalili, Khalili naye ni mtu dhaifu, akaja nayo Ali, Ali naye ni mtu dhaifu. Lakini ile habari tukiikusanya, kwa sababu hawa wote ni dhaifu, lakini wamekusanyika katika habari moja, ile habari inatoka katika udhaifu inakwenda katika uzuri. Kwa hiyo muda huo hadithi inatoka katika udhaifu inakuwa inaingia katika daraja la hadithi hasan. Lakini wakati huo haitaitwa kwamba ni hasanun lidhatihi, bali itaitwa kwamba ni hasanun lighairihi. Kwa hiyo hii ni moja katika aksam, au hiki ni kigawanyo cha nne katika vigawanyo vya hadithi sahihu ambazo zinafanyiwa kazi. Kwa hiyo hadithu sahihu lidhatihi, sahihu lighairihi, hasanun lidhatihi, hasanun lighairihi, zote hizi zinazingatiwa kwamba ni hadithi sahihi, zinafaa kufanyiwa kazi na kujengewa hukumu juu ya hadithi hizi. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.